Ona ana miaka 3 na hapo alipo ana kilo 642. Huyo ni kwa ajili ya kuzalisha mbegu, sio kwa ajili ya kwenda kumchinja.
Ni uzinduzi wa paredi ya mifugo ambao umefanywa na mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego kwa niaba ya naibu waziri mkuu Doto Biteko katika viwanja hivi vya Nzuguni jijini Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa maonesho ya Nanenane yanayoendelea hapa.
Serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa ugani vitendea kazi mbalimbali sambamba na kuwajengea uwezo kupitia mafunzo rejea. Aidha, serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa huduma za ugani kwa njia za kieletroniki kwa lengo la kuwafikia wafugaji wengi na wadau wengine kwenye mnyororo wa thamani. Nitoe wito kwa maafisa ugani wote nchini kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kutoa huduma zilizo bora kwa wafugaji. Vile vile ni wasihi wafugaji kutoa ushirikiano kwa wataalamu pindi wanapofikiwa kwa ajili ya kupatiwa huduma.
Mwisho mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto hizo, wizara imejipanga kufanya kampeni ya kitaifa na zoezi la chanjo kwa magonjwa ya kipaumbele na utambuzi wa mifugo, kujenga miundombinu muhimu ya mifugo ikiwemo majosho, miundombinu ya maji, minada, uboreshaji wa mbali za mifugo, kuimarisha kwa mashamba ya wizara ya uzalishaji wa mbegu za malisho, uanzishaji wa mashamba darasa ya malisho kwenye halmashauri mbalimbali nchini, kuimarisha huduma za utafiti na ugani na kukamilisha kuhamasisha sekta binafsi na kuweka mazingira wezeshi katika sekta ya mifugo. Pia inaendelea na utekelezaji wa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani Building Better Tomorrow, BBT Life.
Maonyesho ni mazuri, tumeona jinsi ambavyo kwenye gwaride la ng'ombe lilivyofanyika. Nitoe rai kwa wananchi wote waendelee kuja na kukusanyika katika maonyesho haya ili waendelee kujionea teknolojia zinazoonyeshwa hapa kwa wadau mbalimbali, waje kujifunza masoko, waje kujifunza namna ya kuongeza thamani ya mazao yao, waje wajifunze jinsi ya kufanya biashara kwa kushirikiana na wadau wote ambao wamefika hapa.
Karibisha wafugaji wote kwenye banda letu hapa Nanenane mkoani Dodoma. Tumekuja hapa na bidhaa nyingi sana. Kama ambavyo mnafahamu, kampuni yetu ya Trishul Exim inajihusisha na usambazaji wa chanjo za wanyama wote. Pia tuna virutubisho kwa ajili ya kutengeneza chakula ambacho ni bora kwa ajili ya matokeo sahihi kutoka kwa mfugaji. Pia tunajihusisha na usambazaji na uuzaji wa vifaa vya kiufugaji kwa maana ya keji pamoja na automatic drink ambazo licha tu ya kukupa ufanisi, lakini pia zinarahisisha kazi na zinakupa matokeo ambayo ni makubwa sana. Tunao pia mchanganyiko wa vyakula mbalimbali ambavyo wafugaji wetu tunawashauri watengeneze vyakula vya kwao wenyewe kwa gharama nafuu na pia vyenye matokeo. Kwa hiyo tumewaletea Macropack Premix ambao ni bidhaa bora sana kutoka kampuni ya Trishul Exim. Unaweza kuzipata kutoka Macropack Premix ya broiler, Macropack Premix pia ya layers na pia Macropack Premix ya subsector za wanyama kama nguruwe. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika banda letu la hapa Nanenane. Tutakuwepo hapa kutoka mwanzo mpaka mwisho, pia tulikuwepo na tutakuwepo mpaka tarehe 9 hapa kwa ajili ya kuweza kuwahudumia nyinyi kama wafugaji.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, tutaendelea kupatia taarifa mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea katika viwanja hivi vya Nzuguni jijini Dodoma. Mimi ni Benedict Msungu wa Daily News Digital.